Mimi ninaongea naitwa Mtume na Nabii Dr. Peter Nyaga wa kanisa la RGC Miracle Center ambao ndio hapa Dar es Salaam, Tanzania. Lakini siku ya leo nimekuja kutambulisha TV ya kimataifa ambao TV hiyo ina lengo la kufikia dunia nzima. Nikisema dunia maana yake mahali popote kuna TV, kuna television, tunalenga kufikia. Wale ambao mnaniangalia mkiwa nyumbani, kwa sababu tuko live kupitia TV za mtandao, lakini pia tuko live kabisa mataifa 72 kupitia Urejesho TV. Kwa wale ambao mnaniangalia mkiwa East Africa, mkiwa hapa Tanzania, wale mko Kenya, wale mko Uganda, wale mko Rwanda, wale mko Burundi, wale mko South Sudan, wale mko DRC Congo, wale mko South Africa, Nigeria, wale wote ambao mnaniangalia mataifa yote ya Afrika, karibuni sana. Siku ya leo ni siku ya kuzindua Urejesho TV kupitia vyombo vya habari, na tumechukua nafasi hii ili Watanzania na Wakenya waweze kuelewa ya kwamba Urejesho TV iko hewani. Kwanza kabisa niseme ya kwamba nashukuru vyombo vya habari na ninawakaribisha hapa, na malengo ya sisi kuwa hapa siku ya leo ni kutambulisha TV mpya kwa jamii. TV hii makao makuu yake iko Nairobi, Kenya, lakini sio TV ya nchi moja. Tunarusha kupitia satellite na tunalenga kwenda satellite karibia 6 duniani ili tuweze kupatikana zaidi ya mataifa 300. Lakini kwa sasa hivi tunarusha kupitia satellite ambayo inatuwezesha kwenda katika ndishi mbalimbali na mambo mitandao mbalimbali ya kijamii ambao watu wanaweza kutuangalia wakiwa nyumbani. Na baadaye nitamkaribisha mtu ambaye atatutambulisha tunapatikana wapi, nchi gani na mambo kama hayo. Lakini niseme kwa nini nimekuja na hii maono kama mkurugenzi mkuu wa hii television duniani. Mwaka 2020 mwezi wa pili nilienda DRC Congo, nikafungiwa kwa ajili ya corona. Mnakumbuka ya kwamba wakati ule wa Magufuli nchi zote zilifunga mipaka. Mimi nilikuwa nahubiri Congo. Nilikaa Congo miezi miwili kwa sababu kulikuwa hakuna ndege, hakuna basi na hakuna njia ya kuja, kwa sababu corona ilikuwa ndio imeingia Afrika na ilitesa sana, kulikuwa hakuna usafiri. Nilipokaa DRC Congo miezi miwili, nikajiuliza makanisa yote imefungwa, tunawezaje kama corona itarudi tena au corona inaweza kusumbua, tunawezaje tukafikia watu tena? Ndipo Mungu alinipatia hii maono. Na nilitoka Kongo kwa ajili ya muujiza. Kulikuwa hakuna magari, kulikuwa hakuna magari kabisa, kulikuwa hakuna magari yoyote inayotusababisha kuja Dar es Salaam wala ndege. Lakini Mungu alinipatia muujiza wa kwanza, kwa sababu gari zilizokuwa zinapatikana kuja Tanzania zilikuwa ni lori ya mafuta, lori la mafuta. Mafuta, kuna maroli ya mafuta inatoka Dar es Salaam kwenda, nilikuwa sehemu inaitwa Bukavu, Kongo. Na kule Kongo kulikuwa kuna lori la mafuta lilikuwa limeharibika miezi 6. Lilikuwa hilo lori limeharibika miezi 6 ya nyuma, na likawa ni driver alibaki kule, halina conductor. Baada ya kukaa kule mwezi wa 4, kutoka mwezi wa pili mpaka mwezi wa 4, nilipata driver wa ile lori akaniambia lori langu limepona na nimesikia umefungiwa na unataka kurudi Tanzania. Kwa hivyo akaniambia inabidi niwe conductor wa gari. Kumbuka mimi ni mhubiri. Kwa hiyo ibidi niache nguo zangu zote, nikaacha nguo zangu DRC Congo kwa sababu nikibeba mbegi tukiwa barabarani nitakamatwa katika mipaka. Kwa hiyo ilibidi niache mabegi na nguo zangu Kongo, alafu nikavaa nguo ya kawaida kama conductor. Nilipata siku 7 kutoka DRC Congo kuja Dar es Salaam ndani ya hiyo lori la mafuta. Nilikamatwa mpaka wa Kongo, nikajieleza, nikaachiwa. Nikakamatwa Rwanda, nikaachiwa. Nikakamatwa kuingia Tanzania, nimeingilia wapi? Nikaachiwa kwa neema ya Mungu. Nilipofika hapa hiyo wiki, waziri mkuu alikuwa ametangaza Kila mtu anayetoka nje lazima awekwe karantini siku 14. Hivyo niliwekwa karantini katika nyumba za chuo pale Mlimani City siku 14. Nilipotoka nikapimwa, nikaambiwa sina corona. Kurudi nyumbani tu ndani ya wiki moja nikaumwa sana na kwenda hospitali TMJ hapa Dar es Salaam, nikaambiwa nina corona. Nililazwa siku 12 koma. Kuna baadhi ya vyombo vya habari vilitangaza nimekufa na nimesikwa na serikali, kwa sababu kipindi kile mtu akifa alikuwa haruhusiwi kusikwa na watu wengi. Kwa hivyo nilipitia kipindi kigumu, lakini katika kukaa koma niliparalyze. Niliparalyze nikawa siwezi kutembea tena, nilikuwa natembea wheelchair. Na baadaye Yesu aliniponya, na hapo ndipo nilifikiria kama makanisa imefungwa mataifa mengine, pamoja na kwamba Tanzania haikufungiwa, mipaka imefungwa, tunawezaje kupeleka injili sawa sawa na kitabu cha Mathayo 28 18 19? Biblia inasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Sasa tutafanyaje kuwafikia mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu? Na corona imelete baria, imetuzuia. Ndipo Mungu alinipa maono ya kufungua hii TV. Hii maono ya TV ni maono Mungu alinipatia miaka 25 iliyopita, na imekuja kutimia baada ya miaka 25. Ni kama vile Mungu alimwambia Ibrahimu utapata mtoto, akakaa 25 years. After 25 akazaa Isaka. Ndivyo na mimi Mungu aliniambia atanipa TV, imekaa 25 years, na aliniambia TV hiyo itaenda duniani kote. Kwa hivyo TV ndio yenyewe hii. Sasa basi, nilipopona mambo ya corona, nikamuomba Mungu akanisaidia na nikapata usajili wa kimataifa wa kuweza kurusha TV yangu kimataifa. Kwa hivyo sasa kile nakifanya ni kuitambulisha, kwa sababu sasa hivi tunapatikana Tanzania nzima, tunapatikana mikoa yote, wilaya zote na vijiji vyote, kwa watu wote wanaotumia ndishi la Azam. Ukienda another channel unatupata, msaidizi wangu ataweza kueleza zaidi. Lakini pia ukienda Zuku Tanzania utaweza kutupata. Ukienda Zuku Africa, mahali popote kuna ndishi la Zuku utaweza kupata Urejesho TV ukienda another channel. Tanzania hatujafungua studio, studio tumefungua Nairobi, lakini kila nchi itakuwa na studio yake. Kila hapa kutakuwa na studio kwa ajili ya kupokea vipindi, matangazo kwa Watanzania, na ili pia tuweze kulipa kodi za serikali hapa Tanzania. Kwa hivyo kwa sasa hivi TV tunaitambulisha, alafu ndio tunailipia na tunafungua studio hapa jiji la Dar es Salaam. Lakini kwa sasa studio za Urejesho TV, studio namba 1 iko Nairobi, Kenya. Studio namba 2 itakuwa Dar es Salaam. Studio namba 3 itakuwa Rwanda. Studio namba 4 itakuwa Burundi. Hivyo hivyo mpaka Kongo utakuwa na studio. Kwa hiyo utakuwa na studio namba 1 mpaka studio namba 7 kwanja nchi zote za East Africa kupitia hiki chombo. Kwa hivyo nimekuja mbele zenu kupitia vyombo vya habari. Wewe ambao unanitazama unaweza kuangalia Urejesho TV ukiwa duniani kote mahali popote ulipo. Ikifika mwezi wa 12 ndio tutakuwa na tamasha kubwa sana, na hilo tamasha litafanyika hapa kanisani au kiwanjani, ambao tamasha hilo litakuwa ni kutambulisha sasa ulimwengu. Tutakuwa tumeingia satellite, tunataka kuingia satellite 6 zile kubwa duniani, ili watu ambao wako Amerika, kama sasa hivi tunapatikana Canada, tuna washirika wetu ambao wako Canada na wanaona Urejesho TV, na hata sasa hizi wanatufuatilia wakiwa Canada kupitia Urejesho TV, kwa sababu zile ndekonda tunazitumia za huko Nigeria zinaenda mpaka Canada. Kwa hivyo niombe kabisa, unaweza ukasia ujumbe huu na watu mbalimbali, waambie watu wa mikoani, watu wa Tanzania, watu wa Kenya, watu wa Rwanda, watu wa Congo, watu wa Burundi, South Sudan, watu wa Uganda, nchi zote zinasikia Kiswahili. Na wale wa Tanzania wanakaa South Africa tunapatikana, wale wa Tanzania wanakaa Amerika tunapatikana. Urejesho TV ni kwa ajili yenu. Na niseme TV hii, kuna TV nyingi. Sababu ya kufungua TV nimekwisha kuona pia ya kwamba kuna TV nyingi Ambao wahubiri wanafungua wanaifanya TV binafsi. TV binafsi maana yake inatangaza huduma moja. Kama vile nimeita hizi TV za mtandao, maana yake sio binafsi. Ndio maana wamekuja kunitangazia. Ingekuwa ni binafsi angesema hapana, kama unatangaza chombo cha habari hatukutangazii. Lakini nawashukuru hizi mic unaziona hapa, hizi TV sio binafsi. Maana yake zinaingiliana na jamii na siko tayari kutangaza mwenzake.